Yaani nimekumisi wewe.
Hata mimi nilikumisi pia, ndio maana umeniona hapa leo nimekuja.
Muda mrefu hujaja kunitembelea. Leo kama ndoto jamani.
Mpya nikukumisi tu, ndio maana leo umeniona hapa.
Ndio kaikimya hivyo yani hata simu kunipigia. Haya, mishe zako unafanyaga mtaa huu. Siku hizi mbona sikuoni?
Mitaa hii huku nishahama. Sasa hivi nahamia huko, huko ndo niko busy na mishe zangu na biashara zangu ni huko, sio huku tena.
Kumbe. Maana mnavyojua biashara zako unafanyia hapa hapa wako naona ndugu wangu ukizunguka zunguka, lakini sasa hivi tena kimya je.
Ndio hivyo nimehama huko.
Haya, niambie udugu.
Juzi nilikuja.
Ulikuja
Sijakukuta.
juzi ya saa ngapi? Maana mimi asubuhi nipo, mchana nipo, usiku nipo. Juzi ya saa ngapi?
Ilikuwa kama saa 9 hivi.
Saa 9 usiku ulikuja wewe nyumbani?
Ndio.
Aha, ila juzi kweli, mimi juzi usiku nilitoka nimelala kwa shemeji yako.
Basi piga simu. Piga simu, gonga mlango, kana dai kodi.
Siku hiyo ulikiona cha mtema kuni.
Wewe acha tu.
Ila kama unavyojuaga mwisho nikienda kwa shemeji yako kwa simu lazima kabisa. Yaani sitaki kelele, sitaki mtu hata nibugu.
Maana nilirudi, nimekasema hapa leo nimechoka, nimelewa. Kasema hapa ngoja nikapumzike kwa udugu wangu. Ili asubuhi niondoke zangu nyumbani. Kwa kweli kwenye ngo hiyo uko vizuri.
Najua kuna watu watanipigia wataniharibia. Wewe naye umezidi naye usiku usiku. Ndio hizo kaba hivyo. Kilikulamba siku hiyo.
Kilinilamba vizuri.
Haya bwana Ulugu. Mimi nashukuru kwa kuja kunitembelea.
Haya poa, mimi hapa naona sina makazi tena.
Haya, wasalimie uendako.
Naondoka. Basi sawa shoga yangu, mimi naondoka.
Haya Udugu, karibu tena ila nitakuja huko huko.
Haya, ila ukiwa unataka kuja unipigie simu. Si unajua mimi tena.
Haya.
Labda nikuulize wewe kwa sababu ndio mara ya kwanza nakuona.
Hapana, mimi ni mwenyeji mtaa kwa sababu kote nafahamika. Sahi.
Ah, siwezi jua. Niambie.
Sitaki kuchelewesha sana. Kwanza tujatambulishana. Mimi naitwa Juma. Sawa. Na lengo na dhumuni la kukusimamisha hapa, nilikuwa nimepause pale sana nikakuona umepita. Kiukweli nilivyokuona tu nikaona moyo wangu kama umeanza kwenda mbio, nikasema acha niutulize moyo. Hem, ngoja nikuwahi nije kukwambia kinachonisibu. Kiukweli ni kwamba mimi nimetokea kuvutiwa sana na wewe dada yangu.
Kakaangu. Yaani hiyo kuniona leo, kunifahamu leo. Leo ndio uniambia kwamba umenipenda.
Nimekupenda. Kweli ni huo.
Haya, siwezi pingana na hilo.
Kwa hiyo baadaye tunaweza kuonana mida kama saa 10 10 hivi jioni.
Mida ya saa 10. Hapana, nahisi kuna mikakati kidogo nitakuwa nayo labda kwenye saa 11 hivi au saa 12.
Sio mbaya hata hivyo, fresh.
Okay, sawa.
Sasa nipe basi simu yako nikupe namba yangu kwa sababu sijatembea na simu hapa.
Sawa, andika.
Nimeshajitumia message kabisa, kwa nikienda kule nitaikuta namba yako.
Mwanangu Chenga, upepo bwana kanileta hapa kwa ajili ya mwanangu ulituelekeza kipindi kile mwanangu kwamba mwanangu unajua kwenye mazingira ya kutongoza mwanangu wewe upo vizuri, upo vizuri.
Unajua?
Unajua kwa mwanangu nimekuja na jambo langu bwana, mwanangu na mchumba ananisumbua vibaya ndugu yangu.
Yeah.
Tangia majuzi namfukuzia, kila nikimuelekeza mwanangu anachomoa. Kila nikimuelekeza haelewi. Si unajua zile. Kwa mwanangu nimekufuata ile kanikie mchongo sawa mimi nipige.
Yuzo, na unataka nyapuli. Sema wangu hivyo ulivyo, mtu akikuangalia ile kama ile kama kishua fulani mwanangu. Oa, unashinda mzee kutongoza demu au kutongoza demu rahisi tu, swaga rahisi, swaga mbili tunamuelekeza demu unaondoka naye mzee. Unashindwa mbi huo mzee? Ila sikulaumu sababu mtaani vijana kama nyinyi mpo wengi. Bwana, basi siwaza ndio mimi ndio maswala yangu, hata blaza anaelewa ni mimi.
Kwanza yani maswala kama hapo kushaniletea kama usiku. Umeona usiku kama huu unakula mzigo demu wote unaenda kula. Naelewa. Kwa hiyo ni vitu vidogo tu mwanangu yuzo. Kwa hiyo umekuja kwangu mwanangu, nataka kukuhakikishia mimi ni noma sana. Sawa. Oi, mimi mkali mwanangu, afu mimi na bahati sana mademu. Uwezo ukaamini, kitaa kizima shabaruza ni mademu kibao, unaelewa? Yaani sasa hivi mwanangu wananiita Chenga Love. Yaani akiniona tu Chenga Love, yani mimi ndio ile mzaa kwa baruza.
Sikia. Sema nini brother Chenga?
Yeah.
Tusongee sana mwanangu. Demu mwenyewe yupo hapo mwanangu yani. Mwembeni tu hapo.
Nini?
Huyo demu ambaye ananisumbua mimi yupo mwembeni hapo mwanangu.
Kwa hiyo utanambia ni huyo demu, yaani mazingira haya mtaani kwangu mazingira yangu yupo.
Hapo nje hapo.
Kwa mbaba hapo.
Kwa mbaba pale.
Kwa hiyo yani huyo demu kwa hiyo mmekuja naye upo mwembeni kwa mbaba ile hapa mmenifuata tutoke nikakusaundishie mazingira yako akaisa.
Sasa kwani mimi ndo nimekuja jambo hilo kaka, kwa sababu nipate msaada wako nitongozee ule mtoto.
Kwa hiyo hapo wanangu hapo mnataka twende midai hapa ni sasa hivi au baadaye baadaye au?
Yaani sasa hivi hapa. Na nanisubiri mwanangu, kanifanyie mchongo huo basi blaza.
Sasa sikieni hapo mchongo sikia. Kwa sababu hapa amekuja hapa ile imenishtukiza juu wanangu, tunajua nipo bize kweli yani. Alafu kama mnavyojua sasa mimi nikiondoka hapa ghetto mbwa atakula nini? Mimi nimekaa hapa na hapa mpo faida.
Chenga, sisi tumekuja kwako kwa ajili yako. Tumekukuta hapa umekaa. Una ubize gani uliokuwa unaufanya?
Katika mchongo wa bize ujue bize sio mpaka mtu afanye kazi labda abebe vitanda ahamishe chumba kingine. Yaani bize unaweza ukatulia tu niko bize tu na mazingira yangu najua tena.
Chenga, nisikilize mdogo wangu. Usituone sisi hatuna akili. Sawa? Usituone sisi hatuna akili. Kukupata sisi kwetu tuna makusudio mazuri na wewe. Labda nikuulize swali. Hivi mdogo wangu, mfano umemchukua demu, unaingia naye chumbani, unaanzaje anzaje mpaka ufanye kile kitu?
Kiukweli mzee hata mimi hapo sijui yani.
Hujui? Usiseme hujui. Usituone sisi hatuna akili Chenga. Tuna akili zetu timamu. Tumekupata wewe. Wewe unatuona sisi wapumbavu, ni wajinga, hatuna kumbukumbu. Kwa hiyo siku ile ulikuwa unatupanga, nimeng'oa mademu watatu, si nimeng'oa mmoja mmoja na nini, swaga zote. Hivi Chenga una akili timamu sasa? Wewe ni domo zege. Wewe ni domo zege, hujui kutongoza na hujui kuongea mbele ya wanawake. Tulikutest na tulikupima, tukakwambia kuna demu kwa mwambia kwa mbaba ili ukatutongezee. Sasa sisi wenzio tunajua kutongoza naturally.
Vizuri tu, yani vizuri.
Tulikupima Yuso, tulia mdogo wangu, tulikupima tukakuangalia, ila ninachokushauri nakupa busara zangu, unabidi uwe na mke uoe.
Mwelekeze blaza.
Hayo maisha kukaa hivyo hivyo bila mwanamke, wewe ni domo zege, ana akili una mpumbavu wewe.
Domo, domo zege, aliwezi kutongoza alipo kama bwege. We domo, domo zege, aliwezi kuongea alipo kama bwege.
Shoga yangu, vipi unajua kusuka?
Shoga yangu mimi hapa yani najua kusuka mitindo yote.
He.
Wewe niambie tu unataka mtindo gani?
Kwa hiyo hapa nimefika.
Umefika shoga yangu, yani bila hata shida.
Ehe, niambie unasuka msuko gani na msuko gani?
Kuna notesi, vitunguu pamoja na eboebo.
Mhm.
Wewe unataka upi?
No trace. Unasukaje?
Notesi nasuka kwa wewe nitakusuka 22,000.
Mm. Shoga yangu, naomba basi unipunguzie shoga yangu.
Basi sawa. Nitakupunguzia 2,000. Nipe 20,000.
Na bunda ngapi?
Hapo andaa tu bunda tatu.
Bunda tatu. Sasa sinataka yenye nani mkia.
Msingi kiuno maana yake.
Bwana we. Mm.
Basi sawa, ongeza moja ziwe 4.
Bunda nne.
Itafika pa yani mkia paka matakoni.
Kwa muda huu una kazi?
Kwa muda huu shoga yangu hapana, kwa sababu pale ninafuafua pale, nikimaliza kufua tu mimi nitatimba huko huko.
Mhm. Basi sawa shoga yangu, mimi ngoja niende nikanunue hizo rasta, nikishanunua basi ukimaliza wewe utakuja, mimi ndipo nyumbani.
Basi sawa, wewe nenda kaandae kabisa. Kama unasuka na jeli au unasuka kavu kavu wewe tu.
Mhm.
Basi shoga yangu nunua hata na jeli cha 3,500 kile kidogo nikulambishie lambishie.
Mwenzangu shoga yangu, hiyo hela ninayo. 20,000 yenyewe mamangu nibangaiza. Hiyo 3,000 yenyewe sina. Kwa hiyo wewe nikwambie kitu, wewe njoo tu utanisuka hivyo hivyo tu basi.
Shoga yangu usijali, wewe nenda kaandae hizo rasta, mimi nakuja nikimaliza kufua.
Haina shida shoga yangu. Haya poa basi baadaye.
Poa.
Yaani kwa hivyo ulivyopendeza, hata kama angekuwa nani, na mimi lazima angekufuata.
Asante.
Okay. Unajua dhumuni la kukusimamisha hapa ni moja tu, sawa? Nisitaki kuzunguka sana mbuyu.
Nikwambie tu kwa ufupi labda. Yaani mimi mwenzako. Tokea na kuona kule. Moyo wangu kama umepata ganzi fulani hivi, nikasema shida zote za nini? Acha nikamwambia ukweli, kwa sababu ukweli ni kwamba siwezi kuzificha hisia, yani nimetokea kupenda dada yangu.
Yaani wanaume nyinyi. Yaani hapa sasa unampigia mbuzi gitaa. Yaani tu nikwambie ukweli kakaangu. Yaani kile unachokizungumza hapa kimeingiliwa kimetokea upande wa pili. Sasa unachukua ngoma unaweka katikati uipige afu wachezaji hamna. Sijui unanielewa?
Unamaanisha nini kusema hivyo tena?
Yaani hapa nilipo unavyoniona nina vipengele vyangu. Tena sio vidogo kama vyote. Unatujua si wanawake mambo yetu. Nina vikoba, nina vikundi, nina michezo. Hapa nilipo sielewi hata sielewi nafanyaje. Unavyoniona huu mguu kwa naelekea kwa udugu wangu, akanisaidia chochote kitu, niongezee nikapeleka kwa habari ya vikundi. Sasa mbona unavyoniambia hizo mada zako nafikiri mimi nitakuelewa?
Vipengele. Okay. Uzuri ni kwamba umefika hapa mara pake. Uko na kipengele gani labda? Una shida na hela, sivyo?
Baba, shida yangu 10,000 tu unavyoniona hapa. Ili mradi tu wale kausha damu wasije wakanibebea vitu nyumbani kwangu.
Kwa kipengele ni 10,000 tu.
Unaongea unabwata. Mimi nazungumza nacheza hapa.
Shida ni 10,000 tu.
Yaani wabongo nyinyi. Sisi tukoje?
Hamna shida. 10 sio issue. Kama shida ni 10,000, 10,000 ni hii ni 10,000. Haya, shika 10,000 yako. Na kingine?
Ah, sawa.
Hivi basi namba yako ya simu.
Hapa kwenye namba ya simu hapa mimi simu nimepoteza. Kwa hiyo hapa
Nakupataje sasa?
Kunipata mimi rahisi. Njoo pale kwa Bi Hadija pale mida ya jioni saa 12 hivi ukija utanikuta.
Kweli. Sio kanichomesha rafiki yangu.
Yaani umepoa au hujashiba ule ugali tuliopika?
Sijashiba wapi ndugu yangu Nyeku?
Nini sasa tatizo?
Yaani kuna vipengele fulani sasa hivi yani nafikiria sana.
Yaani mwanangu, kama umefika hatua ya kufikiria na kuwaza, mwanangu umekuwa mkubwa.
Yeah.
Sasa hayo mawazo yako yasiwe mawazo ya kijinga, uwaze mawazo ya maendeleo. Si unajua ya maisha yetu ndugu yangu.
Mimi sasa hivi nimekuwa masuala ujinga ujinga nishaacha.
Haya, unafikiria jambo gani?
Unajua nimekaa nimefikiria kuhusu masuala yetu, nikaona isiwe shida. Unajua nimetafuta hela bwana. Unajua nimetumia plan B. Plan mpya nyui mpya.
Plan B, plan B yani ya kivipi? Hebu niweke wazi ndugu yangu kwanza na mimi nielewe hiyo plan B ya nini yani inahusiana na nini yani hapo?
Yaani plan B yangu nzuri tu. Yaani kwamba yani nimetafuta zangu hela. Unaona kipindi hichi kwa sipatikani patikani sana mtaani kwa sionekana.
Nilikuwa sijakuona karibu siku mbili hivi ndugu yangu.
Nikuwepo niko busy kweli, nikuwepo natafuta pesa. Nilikuwa natafuta pesa, nikapata pesa, nikampata mchumba mmoja hivi anaitwa Salima Maokoto.
Salima Maokoto kafanyaje?
Asa yule Salima Maokoto mimi naye sasa tuko pisa, ni mshikaji wangu wa jirani karibu karibu sana. Unaelewa?
Kwa hiyo shoga yako yule.
Mimi sio shoga yangu bwana. Mbona uko na mambo ajabu?
Haya poa, tuendelee.
Umesikia? Yule Salima Maokoto bwana mimi nimempa hela bwana.
Wewe nawe hizo karibu zako mwisho siku nisahau kilichonileta hapa.
Kimekuleta nini tena maana kwa umbea upoi.
Unanikataa hivyo wakati umbea unaupenda, unakatisha matako nyumbani kwako unasubiri mimi niulete nikupokee.
Yaani wewe acha nalikumisi.
Bwana shoga yangu, nina ubuyu wa moto tena wa leo leo haujapoa.
Wewe usiniambie ubuyu.
Maana tu jana jioni.
Jana jioni?
Sema tu nikaona jana nikasema huyu shoga yangu unavyomjua sasa kaenda kwenye mianjo yake, nikienda kwake simkuti nitachoma.
Wewe.
Maana tu jana jioni. Si nikakutana na mkaka shoga yangu.
Ehe.
Kumwashimu jinsi alivyo siwezi shoga yangu. Na nijua mimi mwanzo nikishakuwa na wage wangu umekaa kichwani. Sielewi. Sikamtongoza.
Kakutongoza?
Hapo hapo nikambadilishia mada, nikamwambia kaka stop hapo hapo mwenzio. Ulichozungumza hata sijakisikia.
Wewe tena. Umevaa kiziwi. Umejivaa kiziwi.
Nikamjaribu shoga yangu, nikamwambiaje mwenzako hapa nipo na kipengele kati ya shilingi 10,000 tu nipeleka kwenye vikoba. Ilipotokea mwali kanipa 10,000.
We. We, hapo hapo 10,000.
10,000 ile shuka la Masai.
Amekupa hapo hapo 10,000.
Unabwata wakati mnazungumza. Mwali wangu katoa 10,000 kitu cha Msimbazi, shuka lile la Masai.
We, ehe, sasa naye imekuwaje? Umemkubalia au umemkataa?
Umempa hela Salima Maokoto. Haya, hizo hela za nini sasa ulizompa ndugu yangu? Hali ngumu. Si bora ungenipa mimi ndugu yangu.
Yaani pale mimi nimechukua hela nimempa yule kwa sababu enda akanitongozee nani yule mtoto nampenda. Yule mimi nampenda sana yule mtoto ujue.
Ina maana akampe sisi, si ndio?
Sasa kipi sio kijua mtoto Sesi, unajua sisi nampenda sana.
Oya mwanangu, hiyo plani uliotumia hiyo kweli plani B. Sasa hapo ndo nimekuelewa. Ina maana umempa hela Salima Maokoto akakufanyia kazi ya kukutongozea Sesi, si ndio?
Yeah.
Da, mwanangu, mwanangu, narudia mwanangu.
Sasa
Hiyo plani uliofikiria, hiyo plani nzuri. Unajua umetumia akili. Umetumia kwa sababu wewe DOMO ZEGEE na kumfuata Sesi kumtongoza wewe huwezi.
Siwezi.
100% ukiongeza 100 200 kumtongoza kumwambia kwamba unampenda ni ngumu.
Yaani maji kupanda mlima kitu hakiwezekani.
Haiwezekani maji kupandisha nini?
Haya. Mlima haiwezekani.
Kupandisha mlima. Alafu kingine kwa Salima Maokoto kumpa hiyo hela akakutongozea Sesi hujafeli. Salima Maokoto mimi yule namjua. Kwanza anaopiga mwingi hapa. Ana maneno ule mtoto 10 20 100 kidogo. Na imani akikaa kweli na Sesi akimpanga kuhusu wewe, bwana mwenzako Chenga anakupenda sijui ni na nini, mkubalie. Oya mwanangu. Mbona mwanangu ule Sesi aluki? Sesi lazima atakubali. Hiyo mbinu mwanangu ikifanikiwa na mimi nitaiga. Na mimi nitamtafuta mtu akanitongozee yule, nampa hela.
Sasa kumbe nini?
Yeye akanitongozee.
Yaani kwanza hizi mbinu nazozitumia mimi sasa hivi zina degree promatia.
Yaani amini diplomatic and biozi.
Yaani umeona mimi sikupingi.
Umo mwanangu. Sema mwanangu, hebu nipe mkono.
Mimi nakupa mkono ndugu yangu.
Huu mkono wako.
Wewe dunia leo mwanaume kupa 10,000 ya sawa sawa. Shoga yangu sijampa jibu lolote. Unavyoniona mpaka dakika hii.
Ha, wewe naye umepoa kama maji ya baridi.
Shoga yangu sasa mimi malaya, lakini sio kwa malaya huo.
Yaani mwanzo mimi siogopi dudu la mende. Hata kama kitaka kanitoe figo, naambia baba chukua moja, kuja jiachie.
Utakufa vibaya wewe.
Ha, wewe pesa mama, pesa mbele, mambo mengine baadaye.
Wewe unataka nitolee figo wewe.
Ehe. Na namba ya simu je?
Sijampa. Shoga yako unavyonijua nimedanganya hapa nilipo, simu imepotea, simu imeharibika.
Ai, wenzangu mimi mtoto siogopi dudu la mende. Yaani mimi yote twende mchai maokoto.
Yaani wewe. Akili una. Kamwambia tukutane kwa Bi Hadija, nilienda.
Hujaenda? Kwa hiyo maana kwa Bi Hadija alikwambia ukakutane naye.
Nimemwambia simu sina.
Ungeenda na wewe, labda ningekupa baada ya 10,000 ungeongezeka 10,000 nyingine kwa 20,000, na wewe mjinga wewe. Kwani.
Kama mwenzangu shoga yangu, naogopa. Kweli mimi malaya, lakini umalaya huo shoga yangu sijafikia.
Kwa hiyo sasa 10,000 yake inakuwaje? Na wewe ndio umeshachukua.
Itakuja kujulikana hapo hapo tutakapokutana. Itakuwa kumwagiwa maji au kwa kuwekewa mbolea. Hamna hapo kipengele kingine shoga yangu.
Ah, nakuaminia. Mjanja wewe, hujapoa yani hujalala.
Sasa sinasikia juzi kiliwaka hapo maskani hapo.
Huwezi amini kuna vipengele vingine watoto wanavifanya sometimes maskani wanaturushia sisi steam zetu afu steam zinalipiwa ujue. Jana nimenuna maskani pale sina moja wala mbili, si unajua sielewi kwangu. Mbele sichezi nyuma sitikisiki yani mweupe.
Na mlingoti yani.
Umeona nimetulia nini na lizingiti pangu si unajua.
Eh.
Sina hilo wala lile. Nikajua labda wazee. Napiga macho hivi namuona Chenga na mwenzake wenyewe. Wadogo zangu vipi mnakuja maskani kama mnaenda chumbani kwa mama zenu? Yaani mnakuja maskani tili tala nginga kama ngili kakoswa na risasi Serengeti rafiki yangu.
Isa ni mwanangu.
Neno nje. Tunaturushia watu steam zetu tumetulia tu na hili wala lile tuna misoropa ubongo wenyewe session hatuelewi moja wala mbili.
Da.
Oka mkubwa sikia sisi tumekuja hapa tugee kazi. Ambaye nataka kazi. Kazi. Mimi mbona sije kuona mle kazi?
Wadogo zetu wale sio walaji wale, ilikuwaje kuwaje kwanza ukawapokeja pokeaje?
Ah, noma kinoma jana hamna siku ambayo mdogo wangu nimebota kama jana. Niweze ndio maana nikuta nimejipigilia hapa nditi.
Afu hapo wenyewe sio wamekuja, walikuja wawili hivi.
Ule mweusi na ule mwenzie ule.
Na yule mwenzie nyewe kule.
Ehe. Nikauliza, sikia. Nyinyi sije kuona mle kazi. Hapa kwanza hela mbele. Wakanigefu. Sasa tugee kazi mbili.
Idi.
Mimi nikamwambia kazi mbili mnanyonga wenyewe au niwanyongee? Ah brother, tugee zilizonyongwa kabisa. Kwa mimi nikazama zangu nditi katika Banka changu.
Banko chako kile pale vuta
Nikakivuta zangu ndicho mwanangu, nikafungua zipu nini, nikatolea kitu nini, nikaagea.
kabisa, shika dogo zangu kabisa.
Laita nini, nikaagea. Si unajua? Wameanza kula vitu. Kapiga mashuti, kapiga mashuti. Kamtembezea mwezi. Kaanza ule mtoto mmoja yule. Mvua inanyesha.
Mvua. Kwa madogo kafika stendi hiyo yani.
Sasa mimi naangalia mvua. Bila mvua inanyesha tunaomba mwavuli. Nikaona hawa watoto bangi haziwezi.
Hawaziwezi kabisa.
Washapagawa.
Watoto washapagafu, wale watoto mimi tangu maisha yangu napawajua, mbona watumiaje vitu wale brother? Hawa madogo ndo wanaanza pigo zao.
Mimi nikajiuliza kama hizo amezitoa wapi?
Au ndo wanaiga tena brother.
Yule mmoja sasa yule amtembezea mwanae. Amtembezea udogo janja yule pale nyeku yule pale yule mtoto fulani hivi yule.
Nye kule mtoto anakaa pale Gaza bondeni pale.
Yule mtoto wa Kiluguru yule.
Kabisa.
Yule yule. Katoka alikotoka kama ngili kakoswa na risasi anaanza kunitamia Zuchu.
Kumbe hayo
Kaenda mdogo wangu umevuka mipaka sasa.
ni tena Zuchu.
Kutoka kwenye ngoma huu unakuwa nao mdogo wangu unakuja kunitamia Zuchu katakata viuno kwenye mastage mdogo wangu sikiza nyiganja mzee nikamwambia tulia pale nikapiga bonge la salala. Katia mabazi, katia mabazi, katia mabazi. Timulia mbali mdogo wangu.
Kiatu
Sasa sikia, nakupanga kodi.
kabisa.
Ukiwaona popote, waambie oya nimekutana na Mgweno. Kasema atake muingie maskani kwake.
Hapo blaza limefika. Mimi nitawaelekeza. Kwanza wale wadogo zangu wameanza lini kuvuta hivyo vitu? Afu mbona kama anatuchoresha skani, si unajua?
Domo domo zege, aliwezi kutongoza alipo kama bwege. We domo domo zege, aliwezi kuongea alipo kama bwege. Kama unampenda mwambie, wala usiogope mwambie. Kama unampenda mwambie, wala usiogope mwambie. Kama unampenda kwa nini unaogopa kumwambia ukweli? Kwa nini unaogopa mwanangu nafeli? Kwa nini unaogopa kumwambia ukweli? Kwa nini unaogopa? Ukichelewa chelewa wanaita kula kwako, ukichelewa chelewa utakuta mwana si wako, ukichelewa chelewa watamwai wenzako, ukichelewa chelewa ndugu yangu itakula kwako. Kama unampenda mwambie, wala usiogope mwambie. Kama unampenda mwambie. We mtoto wa kiume, kwa nini hujiamini? We si mwanaume, sa unaogopa nini? Kumwambia ukweli unashindwa kwa nini? We mtoto wa kiume, kwa nini hujiamini? We si mwanaume, sa unaogopa nini? Kumwambia ukweli sa unashindwa nini? Mwage miswaga, mwage upupu, atakubali atakuwa wako kila siku. Mwage miswaga, mwage upupu, atakuelewa atakuwa wako kila siku. Mkatie kiki, mvutie wida, itaisha aibu, utamwambia kawaida. Mkatie kiki, mvutie wida, itaisha aibu, utamwambia kawaida. Usipomwambia ndugu yangu utanipa lawama, kesho karibu kwangu atakupikia wali.